Leo siku ya tarehe 17 mwezi wa kwanza ndio inawezekana ikawa siku ya mwisho kabisa kumsikia Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham. Of course ni kipindi ambacho kinasikilizwa sana hapa Tanzania na kinakubalika kweli kweli. Na Juma Lokole ni mtu ambaye analeta ile hamu ya msikilizaji kuendelea kusikiliza kipindi cha Mashamsham. Lakini jana Juma Lokole amesema kwamba anasikitika kuwatangazia Watanzania kwamba pengine leo hii tarehe 17 inaweza ikawa ni mwisho kabisa wa yeye kuwepo katika kipindi hiko, kwa sababu anachukua mapumziko na hatamani kabisa kuendelea na hiyo kazi kwa sababu ya amani ya moyo wake. Na haya yote yametokea baada ya Zuchu kupanic sana ile interview ambayo Juma Lokole amefanya juzi na kaka Diamond Platnumz, na kuna maswali mbalimbali ambayo Juma Lokole kwa uzuri tu alikuwa anamuuliza huyu kaka Diamond Platnumz kwamba kwa nini msanii Diamond Platnumz anachelewa kufunga ndoa na Zuchu. Sasa watu wengi wanasema kiukweli kwa jinsi ambavyo Juma Lokole aliuliza kistaarabu tu, lakini pia kaka Diamond Platnumz alijibu kistaarabu tu, lakini namna ambavyo Zuchu amechukulia ni kama amenyanyaswa vile na ameongelewa vibaya na vitu kama hivyo. Sasa Zuchu amesema kwamba hapana, nitahakikisha kwamba anakupeleka mahakamani, kwamba Zuchu anampeleka Juma Lokole mahakamani. Sasa msanii Zuchu ameandika vitu vingi sana siku ya juzi, na Juma Lokole amesema hapana, itabidi siwe shida, na yeye ameamua kuacha kazi pale Mashamsham. Sasa unajua kuna comments nyingi sana pale chini ambazo zimepatikana. Kuna baadhi ya watu wanasema Zuchu itabidi apokonywe ile akaunti yake ya Instagram kwa sababu wana miemko ya kitoto, na Zuchu ilibidi tu achukulie jambo hili kama jambo la kawaida kwa sababu hakuna ubaya wowote ambao umeongelewa kupitia hiyo interview ya Juma Lokole na huyu kaka Diamond Platnumz. Lakini ni kama asilimia kubwa ya mashabiki wanamsapoti Juma Lokole na kusema kwamba Juma Lokole pale alikuwa hana kosa lolote, kosa lipo kwa Zuchu kwa mihemko ambayo anayo kwa jambo dogo tu, lakini Zuchu anachukulia kiukubwa zaidi, kwa sababu pale kiukweli kabisa hata mimi kuna interview ambayo nimesikiliza ni kama kwenye yale maswali, lakini pia namna ambavyo kaka Diamond Platnumz ameeleza ni kama hajamtukana Zuchu wala hajamuongelea kiubaya Zuchu, ni namna tu amesema kwamba swala zima la ndoa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ukiona haujaolewa pengine Mwenyezi Mungu hataki wewe katika muda huo uwe katika ndoa. Sasa Zuchu hajapendezwa na hayo maneno na ameandika vitu vingi sana, vitu hivyo vikapelekea Juma Lokole aseme hapana jamani, itabidi kazi hii hapa niweze nikaiacha. Bana, hebu niambie hapo chini, wewe unamshauri Juma Lokole aweze kuendelea na Mashamsham au aache, kwa sababu pengine ni kweli aliongea maneno ambayo yataweza kumuuzi Zuchu na mambo kama hayo. Hapo chini kutana kwa pamoja, mtangazaji naitwa Hansi WHD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.